Asalamu alaikum. Kwa wale wa Kristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Mimi ni yule yule Mildred Odinga, Presidential Coordinator wa UDA Mombasa County, na mimi ni chair lady wa kina mama Mombasa County. Profesa Naaaman, mimi ninakusikiza maneno yako, mimi sikujibu na jazba. Sikujibu na jazba. Kwanza mdomo wa kusema mimi niende Kisumu. Kisumu ni kwetu kweli. Babangu anatoka huko kweli. Lakini kwa taarifa yako, mimi ninazaliwa Likoni, nikakulia Likoni, nikasoma Likoni na nikaolewa Likoni. First born wangu huitwa Fatma, second born huitwa Fatma, third born huitwa Usna, last born huitwa Abduli. Kwa hiyo kama una petty issue, deal na mimi kama mimi. Kitu cha kunisikitisha mimi mpaka nikamjibu Batuli, antaka kumchamba Noordin Haji, angemchamba Noordin Haji kama yeye, asimtajie mtu mzazi wake. Hamwezi jua mtu alikuwa yuishi na mzazi wake vipi, na mpaka sasa anamkosa, yuwapitia nini, na bado mtu, hakuna mtu anayetaka babake afe, na hakuna mtu anayetaka kuondokewa. Halafu hamjakuwa malaika, na hakuna siku kutatokezea malaika mbinguni aje atuongoze. Hii Mombasa nzima na hii pwani. Profesa Naaaman, una maneno mengi sana. Wasema huna jibandika vyeo, najiita presidential coordinator feki na vyeo vya kubandika, hujui ninapewa na nani, my friend. Mimi sina haja wewe ujue, wala sina haja watu wako ambao hawanipendi mimi wajue. Mimi mwenyewe najua mimi ni nani. Nafikiri ushamuona Farouk Kibet. Uliona jina lake liko kwenye gazeti? Yuaishi na yuwa control na yuwafanya anachotaka, na hakuna mbunge yuwamtambia wala hakuna kiongozi yoyote wa kisiasa ambaye atamtambia Farouk Kibet. Nataka uniangalie mimi nijibandika majina Profesa Naaaman, alafu ujiangalie na wewe ambaye unayotumika vibaya, mtu mzima ovyo, usiyekaa ukafikiria maisha yako ya kesho. Unkuwa wewe unataka kuwa na jazba, uingie katika media useme na kifua ati watu wakusikize. My friend, mimi naitwa Mildred Odinga, jina langu la kitambulisho, jina langu la kusilimu, na nilisilimu naitwa Jamila. Upo? Kama una ajenda katafute ajenda. Na kama ni issue ya Mombasa, wanawake wa Mombasa wasema wakoniwa, kwani wewe wavaa jistri? Na kuuliza wewe, kwani wewe wavaa jistri? Ushanikuta kwa mlango wako? Ushaniona nikamfuata mamako, nikamwambia ingie katika timu yangu? Anayekutuma simuogopi, na aliyokuambia useme, sema kwa kufurahisha njaa yako. Kwa sababu gani? Profesa Naaaman asijua hiyo njaa na kama ni MD, MD haimuhusu kuhusu barabara, yesi kera. Ndio kaambiwa hukusoma. Katika huo huo mtandao wenu wa Pwani mulinitoa kwa sababu mwaniogopa, kwa sababu mimi huwa nawapatia fact. Ujiulize, mimi mwanamke nawatingisha wanaume nyote, muishindwe kuniweka kwa mtandao, mulinidelete kwa sababu gani? Mwaniogopa. Sasa mimi siogopi mtu. Alafu kama ni kuhusiana Mombasa, usiniambie ati mimi si Mwanati, wewe Mwanati, mimi pia Mwanati. Tena hunifundishi chochote, najua kila kitu cha hili Mombasa. Sasa kama wewe usikie uchungu, ati mimi ninamtetea Noordin Haji, ninamtetea. Na ukimtaja Ruto utanikuta. Sima yangu na riziki yangu yaja kwa sababu ya Mheshimiwa Ruto. Kwa taarifa yako ujue hilo. Niko mjini na aliyeniweka mimi mjini ni Mheshimiwa Ruto. Nitamdefend kila mahali. Kama wewe waumwa utaumwa sana. Na kama ni pale KPA, mkimgusa MD mtanikuta. Na nawaambia hapa 100%, jaribuni kufanya ujinga wowote. Kiongozi yoyote wa Mombasa ajaribu kufanya ujinga wowote kuhusiana na yule MD, mtanikuta. Hakuna kiongozi wa Mombasa ambaye hajainitumia. Kama ni Ali Hassan Joho alikuwa governor, nguvu zangu zilitumika. Mishi Mboko alikuwa women rep, akawa mbunge mara mbili, nguvu zangu zilitumika. Na mpaka kesho Mishi Mboko kama dada yangu nitamsupport. Nitakusupport Profesa Naaaman ukizungumza haki na ukweli, lakini ukizungumza unafiki kwa kutafuta sima yako, sitokusupport. Nataka uniangalie mimi tena, unayesema presidential coordinator show, mimi na wewe tuko sawa. Yale maisha mimi naishi, wewe ndio waishi. Wewe hujihurumii.
Wewe ukitoa video kila siku mvaa jezi, hujulikani uko kwenye Manchester wala ni Arsenal ama Man U. Wewe daily ni mtu wa kutoa mapress na majezi, au wanaokutuma si wakununulie nguo. Nafikiri nilikwambia ukaeke plastic surgery na ukatengeze meno. Waambie wakakuweke meno ya plastiki ukionyesha sura yako iwe na nuru. Usitoe video na jazba. Haya maisha mafupi, unemtetea na unempigania sijui yupi. Kama serikali iko ya broad base, tulipigana na wao kwa sababu ya Mheshimiwa Ruto, na sasa tuko na wao. Na wao pia sasa wamuimba Ruto. Wewe uogopi? Wewe hujui kama Mheshimiwa Ruto ni jembe, wewe uogopi? Ruto is my boss. Kumdefend lazima nitamdefend. Wewe unamdefend wa kulipa. Nyinyi mnaekwa tu na Batuli mkikaa mkosoe serikali. Mimi Batuli simuogopi mchana wala usiku. Wacha yeye antoa video akaniambia hamuogopi Nurdin Haji, haniogopi mimi. Mimi simuogopi yeye na huyo aliyemtuma. Najua sana kuna mtu wenu behind the curtain, na nyinyi ni watu wa Riggy G. Mumetumwa mujaribu kututingisha, lakini hatutingishiki. Tena nisikize vizuri sana Professor Naaaman, mimi mwanamke mmoja ambaye ninajihami, niko ground na wamama wako kwa mkono wangu. Take it from me. Mimi ndio nitapeleka wanawake left na right, na mimi ndio nitawaambia pigeni kura pale, msipige kura pale. Mimi siasa naijua vile ambavyo wewe huijui. Wewe si mwanasiasa, wewe ni artist, ni mtu wa madrama, wa njaa yako mpaka ubweke ndio ule. Mimi sibweki. Tena uniangalie mara mbili Professor Naaaman, mimi sibweki. Na kama ni mheshimiwa MD Captain Ruto mtamkuta. Manake watu wa Mombasa mna tabia mbovu, mahali mnapopata riski ndio mtakao kupatia ila. Nilisema hapa wabunge wote wanapewa tenda pale poti. Hakuna mbunge ambaye apewi tenda. Madarasa ya shule Mombasa nzima MD anjenga, hawakumuita aende akabandike kibali cha poti. Kwa sababu gani? Wanakula pesa ya wananchi, pesa hiyo hiyo wanaoichukua ya poti wanaitengenezea madeski ya wananchi wanakula. Na madarasa yanjengwa. Kwa hiyo sisi tunyamaze? Nyinyi mtaka mkiingia mashinani muisaiti watu kuwa MD afanye kitu yuwajenga kwao, wachekesha sana wewe Professor Naaaman. MD awajenge nyinyi hapa, anaitwa kwa asijenge akose kwenda, watekesha. Hata dini ya Kiislamu ya kwambia anza kwenu ndio ukashike jirani. Ndani ya nyumba yako huwezi acha watoto wako wakalala njaa, ukenda ukasaidia mtoto wa jirani ashibe wakati wako ana njaa. Hasa kama mimi ndio nakukera Professor Naaaman, utanikuta. Na presidential coordinator wa UDA Mombasa County is only me. Na mimi ndio niko na nitawakanyaga na nitakuvyoga, hakuna mahali utanipeleka. Mimi sijakutisha. Mkutishie nini wewe? Kama Mbatuli nimtia makofi hapa juu ya ofisi ya Samiri na yuwajua. Nimtia nimdiscipline hapa kwenye ofisi kwa sababu yuwatukana Ruto, alafu yuwajileta hapo yajifanya kuja kuswali. Nimtoa mbio hapa muulize. Kwani hajui mimi Batuli ni nani? My friend. Mimi nizaliwa mwanamke by mistake. Na yuwajua Batuli nizaliwa mwanamke by mistake. Na huyo bosi wenu anayewatuma mwambie Mildred Odinga ni mmoja, na mimi niko naishi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, siishi kwa sababu ya binadamu. Iwauma sana kumbe mwataka mumpige MD tukiwaangalia, mwataka tunyamaze tukisema mwatekesha nyinyi. Sumu ya Mijikenda ni Mijikenda na sumu ya Mpwani ni Mpwani. Mliwasaidia nini hao watu wenu hata mkapiga makelele? Anzeni video ulia wenyewe, ndio mwana mtu wa jirani akaja nyuma akaja akalia. Msikanyage watu wenu mkenda mkasingizia ukabila. Mwatuletea ukabila hapa kama Riggy G. Nyinyi mko Riggy G. Hati wewe nini Mjaluo nenda zako Kisumu, my friend. Mimi naitwa Mildred Odinga na mimi ndio Jamila Mombasa County, na silimu dini naijua vizuri sana. Sinione navaa suruali lakini huto nikosa na mtandio kichwani. Masuruali nayavaa na akili yangu kwa kazi yangu, lakini namuogopa Mwenyezi Mungu kwa sababu najua kila mtu riziki yake huja kwa sana wakati. Sasa kiwa mutakama udiskasi, oh wewe watisha watu. Profesa Nama wasema kambe wataka kufa, wasema watu wa mishipa na uchungu, kumbe ilikuuma. Yaani nasikia raha sana Profesa Nama nilikuuma, alafu kama Mbatuli huyo anayemtuma mwambie ampe maisha kwanza. Batuli wasema sana. Halafu Batuli is nothing. Huna haya ati oh mimi wewe ni Mjaluo rudi kwenu. Batuli ni Mkamba. Batuli ni Mkamba. From nowhere ankuja wachamba kila mtu, wewe huoni haya. Profesa Nama ni wewe uogopi. Ukikaa umtie MD mdomoni, hata MD enda akajenge barabara kasome.
Nenda kasome ueleweshwe barabara zajengwa na nani. Hii Mombasa County na governor na women rep na MCA na wabunge sita wana miradi ambayo wanashurutishwa lazima waifanye. Deal na viongozi wenu mliwapigia kura. Hamjampigia kura MD. Hamjampigia kura MD, Captain Ruto hamjampigia kura. Na kama ni tenda, wanaopata wanaofaidika ni viongozi wa pwani. Mumtoe Captain Ruto katika mdomo wako. Mimi si ligi yako. Waniona vizuri? Waniona? Jike la simba litawasumbua. Mwanamke gani wa Kijaluo aliyesimama ngangari kama my friend, hii damu ni ya Raila Amolo Odinga my friend. Jina la Odinga ni la Odinga. Alibabaishwi na mtu. Nitadili na nyinyi one by one. Na mnaingia kwa serikali mtafanya heshima na serikali. Hamtamkanyaga MD tunyamaze ati kwa sababu ni mbara. Mimi ni mbara, lazima nimtetee MD kwa sababu MD ni mbara mwenzangu. Who are you? Wewe wabweka kama mbwa koko kwa sababu ya ndaa yako. Wewe utajifananisha na mimi? Mtoto wangu wa mwisho Profesa Naaaman umfiki hata ukucha. Ukija hapa nataka kushindana na milio jibandikiza vyeo, kumbe yawauma. Mimi ndio presidential coordinator wa UDA Mombasa County. We kweli ishi na asidi umjue. Mungu atawashinda na mitume awashindilie. Mlinichezea jana na juzi. Mimi siye yule unayemfikiria, mimi si yule wa juzi na jana. Mimi ni mtu mwingine. Profesa Naaaman, tumika. Mimi natafuta pesa niishi na watu wangu na wa familia yangu na wamama wangu, waishi maisha watu wanaoishi. Kama ukiongozi, pigania watu wako, maisha yao yabadilike na yako yabadilike. Wacha tantarira wewe na batuli kutafuta kike kwa viongozi kwa sababu ya njaa zenu. Hamtetei mwananchi nyinyi, mwatetea matumbo yenu. Sasa mimi ndio niko na mtanikuta, na mkimkanyaga MD tutawakanyaga. Kuna lolote bibi.